Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Alhamisi katika juma la 12 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 24 aya ya 8 hadi ya 17, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 21 hadi ya 29. Wapendwa, si kila mtu amwitaye Yesu Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali yule afanyaye mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Tunafundishwa leo katika safari yetu ya imani, maneno hayatoshi, bali maneno yetu yaendane na matendo yetu. Ni vizuri kuyaishi na kuyaweka katika matendo yale tunayoyasema na hata kuimba kumhusu Mungu. Tusiwe Wakristu wa maneno tu, bali Wakristu wa kusema na kutenda. Tusiwe watu wa kuongea mema kumhusu Mungu, kuhubiri vizuri, kukaa masaa mengi mbele ya matakatifu na sala nyingi, na baadaye kufanya kinyume na yale yanayompendeza Mungu. Tuyatende yale tunayoyasema na kuyahubiri. Tukifanya hivyo, imani yetu itapata msingi mwema na imara katika Kristu kiasi cha kuweza kustahimili changamoto zozote zinazotutishia kiimani. Tunaalikwa kujenga nyumba zetu za kiimani katika Kristo ambaye ni mwamba imara. Ili kujenga nyumba zetu katika Kristo, ni lazima kuunda urafiki wa kibinafsi na Kristo na kuwa na uhusiano wa kipekee naye, kuwa wasikivu zaidi kwa sauti yake na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hii ni kwa sababu Kristu anajitambulisha kwetu kama hakimu atakayewaalika wote waliosikia neno la Mungu na kulifanyia kazi katika makao ya mbinguni. Basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kuweka msingi wetu katika Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.